Nadhani hata nyinyi mnaweza mkawa mkinotice sababu ni wadau wa mpira.
Ndio.
Zipo siasa za michezo. Kwa kuna muda mtu anaweza akatumia media vibaya, jina lake vibaya kwa ajili ya maslahi yake binafsi, either ya kwake personal au ya mtu mwingine.
Binafsi ya.
Mwingine ndio.
Inawezekana aliagizwa na timu fulani au na viongozi wa timu fulani, kachafue hii ili sisi tutengeneze njia, ili uharibie labda wapinzani wetu, ili ufanye nini. Inawezekana. Ama inawezekana ametumia hiyo siasa ya mchezo ninayosema kwa ajili ya kutengeneza yeye jina lake vile vile, kwa sababu media zinaweza zikakupandisha na zikakushusha. Hata kama tayari ushakuwa maarufu, unaweza ukazidi kuwa maarufu na unaweza pia ukapotea kupitia media. Media they are so powerful. Kwa hiyo anaweza kawa ametumia vile ili labda pengine aendelee kuwa juu, kama ile Dauda Sports iendelee kusikika, kama alitafuta tu habari gani itakuwa trending kubwa niizungumze ili niendelee kusikika, ama kwa ajili ya personal interest ya kutangaza Shadaka na kazi anazofanya.
Yeah.
Ndio maana nimesema kuna siasa za mchezo. Sasa mtu kishakuwa kwenye position fulani ya kama hiyo, labda yeye tayari ni ana media na host na nini, unaweza ukaitumia to your own advantage. Lakini unaweza ukajisahau kwamba wakati unaitumia hivyo unaathiri haki za watu wengine na unagusa interest za wengi. Hapo umegusa interest za mchezaji personal.
Yeah.
Amekuazika yeye mpaka wazazi wake, mpaka mama yake amesikitika.
Bwana.
Ilikuwa mpaka yeye aongee, tumemzuia tu mama, bwana mama tulia mama, we acha tutali
Kaambia mama we tulia, sisi tutaenda kukusemea.
Ah, okay.
handle anyway he. Ilikuwa mpaka mama naye aongee asikike naye sauti yake alivyokuwa disappointed na masuala. Mchezaji mwenyewe vile vile amekuwa disappointed, ni kwamba tu sio mtu wa media na sasa mimi kaka ningekuwa naweza ningeongea vyote vya moyoni. Umeelewa? Sio mtu wa media ni anahofia, lakini pia anahofia sasa hivi yupo kwenye timu mpya, anatakiwa atengeneze maisha yake mapya, akili yake ijiseti kwenye huu season
Yeah.
Ndio.
hii anaendelea nayo. Ehe. Alafu mtu anasikia story kama hizo, anaenda mtaani, watu wanampigia simu, wanamtumia message about some stories ambazo ni untrue. Inamuaffect. Kwa hiyo naye alitamani hata unleash alichokuwa nacho moyoni atoe. Umeelewa? Aseme aone amekaa sawa psychologically. At least after this press labda atakuwa somehow relieved.
Yeah.
Umeona? Lakini kuna interest nyingine za timu kama nilivyosema hizo anazogusa. Kagusa interest za nani hapa? Za Mtibwa Sugar, kwa kuwa yule mchezaji alikuwa anamilikiwa na Mtibwa Sugar.
Yeah.
Hata kama hajawafuata Mtibwa Sugar tu wenyewe wangesema kwa nini umzungumzie mchezaji wetu? Umeelewa? Kabla hajaenda Simba ni mali ya Mtibwa Sugar. Wao wana msemaji wao, wao wana uongozi wao. Wewe kama nani uzungumze? Sio mwanasheria wa mchezaji, sio manager, sio mtu yoyote authorized. Hauna power of attorney. Bwana, nimekupa power nizungumzie mambo yangu. Huna. Kwa nini uzungumzie interest za mtu? Lakini kuna interest amegusa za nani? Za Simba. Kwa sababu Samuel alivyoongea na uhakika watu wa Simba pia hawajafurahi. Wanaweza wasi hit back wao, wakaona waache tu mambo ya michezo, wamezoea maneno wanapotezea, lakini wanaweza kawa hawajafurahishwa pia na kilichotokea, kwa sababu umesema Simba wamemsajili kwa milioni 70, umeishusha hadhi. Na alizungumza kauli za wazi kama Simba wanajitafuta. Anasema huyu amekataa dili ya kwenda Yanga kwa sababu anajua akienda Yanga hawezi kupata nafasi akacheza.
Atakosa namba ya kucheza.
Kwa hiyo ameona aende kwenye Simba wanaojitafuta atacheza. Ndio ameona Simba wamempe milioni 70, nilijua anaenda kuchukua hela nyingi milioni 70. Na mshahara akasema ni mshahara mdogo, kwamba Yanga ndio angempa mshahara mkubwa.
Na Yanga hawakuonyesha interest yoyote.
Hakuwa na interest yoyote.
Hajaonyesha interest. Kama interest Yanga ilikuwepo, basi ni interest ilikuwa chini.
Yeah, nyuma ya pazia.
Nyuma pazia, yani hawajaamua kumove. Mimi na uhakika Yanga ni klabu kubwa, kitaka mchezaji utaiona ina move straight forward, hawezi ikapepesa. Lakini hakuwa na hizo movement.
Na siku hizi Young Africans wameweka utaratibu mmoja. Mtu ambaye anazungumza na wachezaji, anayetaka wachezaji ni mmoja tu pale, Engineer Hersi.
Yeah.
Yaani communication zote ni yeye.
Bas yeye ange hata kama
Waliondoa hiyo vurumai na nini. Kwa hiyo ingekuwa kweli nani, maanake communication zinge.
yote. Kwa hiyo ndio maana mimi naiona kama ilikuwa ni market strategy tu ya kuharibu ile deal, ilikuwa isikamilike upande wa wapi? Upande wa Simba. Kwa sababu wakati ule mtu anasema huyu mchezaji anakuwa involved na Yanga, Yanga pia wanamtaka. Yanga mbona hajakuja? Sisi tuko tunasubiria hiyo deal kabla hajasaini Simba.
Lakini maneno haya anayasema nani?
Tunasubiria deal kwa wakati ule.
Maneno kwamba Yanga wanamtaka anayasema nani?
Wanasema na watu wengine kwenye sources nyingine. Tunasema kabla hajasaini Simba, hebu tuangalie wapi kutakuwa na ofa nzuri kwa mchezaji ambaye atanufaika na management itanufaika. Singida walileta na wenyewe ofa, lakini ofa ya Singida haikuwa kubwa, to be honest. Umeelewa? Haikuwa kubwa in terms of signing fee. In terms of mshahara ilikuwa equivalent na na Simba.
Bila shaka umezungumza mengi sana. Naomba tulihitimishe hili sakata. Nini sasa hitimisho la hili hapa? Maamuzi gani ambayo mnayachukua na mnayamaliza?
Mnayachukua?
Sawa, mimi kwenye hitimisho
Ndio.
Hitimisho.
kwanza nitamshauri ndugu yangu Bwana Shaffih Dauda.
Bwana Shaffih Dauda.
Na pia nitatoa onyo kwake.
Ndio.
Hii media press pia itaserve as an official warning.
Aha. Yaani mtatoa press release kabisa.
Hii press hapa tunaizungumza hapa hii taarifa.
Inayozungumza hapa sasa hivi, lakini mtatoa pia press release.
Hii ni official warning kwake kwenye kuendelea kuzungumzia interest za nani?
Wangu.
Za mchezaji.
Aha.
Warning ni kwamba aache mara moja hizi initiatives anazozifanya za kumzungumzia Ladack, aache, hana mandate ya kuzungumza.
Ndio. Ndio.
Tumeacha mara kwanza kwa sababu hatukumwambia, lakini tumemwambia sasa hivi kwa sababu amezungumza kwenye media na sisi tumejibu kwenye media. Aache mara moja kuzungumzia interest za mchezaji. In any way, kama ataendelea kuzungumza tena ikamuaffect, either akafanya defamation kama alifanya mwanzo, kuharibu reputation na kushusha soka na thamani ya mchezaji, tutarespondi kwa taratibu za kisheria safari hii.
Ndio.
Lakini ushauri na onyo jingine pia, aache kuzungumzia taarifa za management. Sisi pia hatujamruhusu, hatujamuauthorize kuzungumzia anything on behalf of the player.
Yeah.
Kwa hiyo asizungumze mpaka sisi tumpe mandate, tena written notice, written consent. Bwana, tumekuruhusu zungumza. Kama hana written consent ya kuzungumza chochote as a manager au kinachohusu management ya Ladack Chasambi, aache. Hiyo ni warning ya management. Lakini warning ya mchezaji ni kwamba asiendelee kufanya chochote kitakacho affect interest zake tena. Umeelewa?
Ndio.
Akifanya hivyo hatua za kisheria zitachukuliwa.
Kuliwa dhidi yake.
Lakini kama ushauri, mimi namshauri kama ndugu yangu Bwana Shaffih, kama ndugu yangu, kwenye mpira tunaelekezana. Nimeelezea ukweli, umeelezea taarifa sio za ukweli, za kupotosha. Nimeelezea ukweli, nimeweka sawa jamii. Hakunaga uadui kwenye mpira.
Yeah.
Usilete uhasama kwa mchezaji ama kwa management ama kwa mtu yoyote. Taarifa tulizotoa ndo sahihi na ndio ukweli. Na ukurasa wa majibizano tunaofunga wakati huu.
Ndio.
Kama utataka kuongea tena chochote kuhusiana na Ladack Chasambi, iweke kwenye maandishi, itume kwenye ofisi, tutakusikiliza, tutakujibu kwa maandishi.
Ndio.
Kama una madai, unahisi una madai dhidi ya Ladack, yalete. Kashtaki mahakamani. Kama ni issue ya michezo unataka kupeleka TFF wherever, sisi tutarespond and we will stand on behalf of the player. Otherwise usizungumze vitu vingine ambavyo una claim, una madai, una nini, huna hizo power nilizokuambia, huna mandate, huna sababu tena ya kuendelea kuliongelea hili swala ever again.
Sawa.
Sports Arena.